In lagu sii daayo eedeymaha dembiyeedka ee maxkamaddu waxay guul weyn u noqon doontaa dembiilaha, laakiin ma aha macalinka madarasada Marsabit iyo wadaadka Sheekh Guyo Gorsa. Sheekh Gorsa oo bishii May maxkamad ku taala Nairobi ay ku soo oogtay dembi la xiriira argagixisnimo ayaa hadda ka codsanaya dowladda inay ilaaliso, isagoo isku dayaya inuu dib u dhisto noloshiisa kadib markii uu soo dhammaystay xukun 4 sano iyo badh ah oo ay ku riday Kamiti Maximum Security xabsiga. Waxa uu sheegay in noloshiisa ay ka buuxdo cabsi, hubanti la'aan ah iyo walwal ku saabsan mustaqbalka, isaga oo mar walba ku reebaya walbahaar iyo walaac awood la'aan ah jihada noloshiisa. Waxa ay xabsiga laga saaray isagoo aan raalli ka ahayn, xitaa kadib markii uu ka codsaday maxkamadda inay ogolaato in uu sii xirnaado halkii uu dib ugu laaban lahaa qoyskiisa, cabsi laga qabo in xukunka ka baxsan lagu xukumo. Waxa uu sheegay in codsigiisu ahaa inuu xabsiga ku sii noolaado oo ay maxkamaddu diiday, taas oo ay ku khasabtay inuu gurigiisa ku laabto inkastuusan raalli ka ahayn arrinkaasi.
Mimi najua yeye naishi pamoja. Jumba ya baba yake hii, jumba ni yangu, ni ya misikiti hii yangu. Umeona? Jirani mtoto mzuri tu mimi naona zama kitoka zamani.
Since yani aende apate masomo kidogo ya dini, amebadilisha umma ya sehemu hii. So kwa hivyo sisi wito wetu kwa serikali ni kubwa, imhakikishie salama. In case kuna challenges, hata sisi we will do our part ndio at least apate salama na aishi alee watoto wake. So wito wetu kwa serikali ni kwamba huu jamaa hana chochote. Kama sisi ni binadamu, binadamu yani huwezi muona mtu ndani, lakini ile kiasi tunamjua kwamba ni mtu ambaye ni straightforward. So kwa hivyo tunaomba hata serikali pia imhakikishe salama, na sisi kama jamii tuko tayari kusaidia serikali kwa vyovyote vile ili hizi shida zipotee. So ile kitu ambaye wito wetu kubwa ni kwamba kama kuna shida yoyote, jamaa wako, familia wako, marafiki wako, tuulizwe. Hata sisi wenyewe tumeona kama kuna kitu tushaona tayari, mwaka 4 na nusu ni is a very long time. So in case there is any issue, there is any challenges or kuna suspicion or swali ambayo nataka kuuliza, sisi wenyewe tuko tayari ili kusaidia serikali pia. Mtoto wake wa kwanza hawezi enda shule ya kawaida, so ilibidi sisi kama familia, marafiki na jamaa tukakaa tukaona shule ya kawaida hawezi mtosheleza, ili awe anajisaidia hata maishani lazima apelekwe special school. Hivyo sasa tukatafuta shule, tukampeleka shule inaitwa Autism Friends School, iko Thika. So tukampeleka. Tangu wakati ule kijana naye kidogo ameanza kurespond na anaendelea mzuri.
Bado hata tukiwa hapo bado, kwa sababu ile shughuli zangu za kawaida bado sijaanza. Sijaingilia kabisa kama kufunza madrasa, ndio shida ilitokea hapo kufunza watoto, na bado sijaanza kufunza, isipokuwa misikiti mara moja kidogo kidogo huwa na nimeanza kidogo kwa misikiti, lakini kwa madrasa bado, kwa sababu hapo kwa watoto ndio mambo za watoto inakuanga sensitive sana, na kama sijaonyeshwa green light siwezi nikaendelea. Lakini kwa hivyo nataka hiyo usalama na kuendelea na hizo shughuli zangu za kawaida. Na kama kuna hiyo mtoto ako na autism, na mtoto ako autistic child huyo ambao tulikuwa tunashughulika naye pia, mambo zake zilikuwa makwama, alibaki baki nyumbani, isipokuwa sasa amejiunga na shule za autistic ya huko Thika, anaitwa Saifuddin na umri yake ni kama miaka 8 hivi. Alichelewa kwenda hiyo shule. Za mahakama ilisoma hiyo ruling na lawyer alikuwa anakataa. Lawyer alikuwa anasema ruling isisomwe, lakini mahakama ilisoma ikatupatia 30 days ya kwenda high court. Lakini niliporudi sasa huko prison, ile 30 days ilipoisha wakanitoa, wakasema hiyo siku 30 imeisha na hakuna wale wengine wamepata. Ndio hivyo ndio nilitolewa.
Hiyo wakati sikuwa nasikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunaitisha security tupewe ya kutufikisha nyumbani, lakini hatukupata ile security. Lakini kufika, alhamdulillah, tulifika mzuri nyumbani. Alikuwa mdogo, alikuwa less than one year, isipokuwa sasa hii amefika kama miaka 4 na kitu. Ilikuwa ni shida kweli, na mama ndo alikuwa anamshughulikia. Yaani imemsumbua sana, yani ilikuwa shida, lakini familia wengine na marafiki pia walisimama naye. Kutoka nifike nyumbani, yani ile kitu ilikwama ni kama sasa mambo za kuendelea kimaisha hivi, kuna vitu zimekwama kwama. Kama pengine mtu alitaka kujenga, alikuwa anataka ajenge nyumba mzuri, aendelee kimaisha, alikuwa na fikra pengine fikra ya kufanya biashara fulani uendelee, lakini zilikwama zote.
Hapa si tunamtegemea kama baba, ni yeye ndo anatushikilia family yote hapa. Tangu alienda tulipata shida sana, na tunamwombea Mungu sasa amerudi akae amani na sisi. Kama kotini sasa wanahitaji pesa, tunatafuta pesa, na hapa gharama ya nyumbani yeye ndo zamani alikuwa anatushikilia, na yetu hiyo gharama yote tulikuwa ni sisi ndo tunashughulikia naye. Tangu yeye afungwe tulipata shida sana, na mwenye kutegemewa kwa family ni yeye. Yeye ni kama baba hapa, so tuliteseka sana juu ile mahitaji ya plot yeye anasimamia. Ni mimi ndo nilikuwa nashikilia na nilikuwa napata shida sana juu ya hiyo. Saa yeye akitoka tu hivi kidogo anasikia hofu, akikaa anaogopa ogopa.